Mimi kwa jina naitwa Christoganus John, ndio mhifadhi mkuu tarafa ya 4 Mgololo, ambao ni tarafa mojawapo iliyoko kwenye shamba la miti SaoHill.
Kwa leo tupo tarafa ya 4 Mgololo tukiwa tunafanya usaili wa vikosi vya kupambana na kuzuia moto ndani ya shamba letu, shamba la miti SaoHill. Zoezi letu hadi sasa hivi limeenda vizuri.
Tarafa iliandaa usaili ya vijiji 18 vinavyozunguka msitu huo, ambapo watu zaidi ya 233 waliomba nafasi ya kikosi.
Toka limeanza mpaka leo hii linahitimishwa, limeenda vizuri. Changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba watu wamejitokeza ni wengi, lakini nafasi ni chache zinazohitajika.
Vijana wetu tumepata tofauti tofauti, wengine umri umeenda, wengine vijana wametoka shule karibuni na wengine wana uzoefu. Kwa hiyo katika kuweka mambo sawa na kuweza kuhakikisha haki inatendeka, tumechukua vijana katika kila aina.
49 ndio walikuwa wanatakiwa kwenye zoezi hilo. Na kati ya vijiji hivyo tulijaribu kushirikisha kila kijiji kuhakikisha kwamba tunapata mwakilishi kwa kila kijiji ili kujenga uwezo kwa kila kijiji kushiriki kwenye zoezi la majanga ya moto yanayotuzunguka.
Kwa maana kazi ya moto inahitaji pumzi, inahitaji nguvu, inahitaji na mtu awe na mwili fiti.
Ni mara yangu ya kwanza kufanya usaili katika sekta hii ya misitu, hususani katika hii tarafa ya 4 Kitasengwa.
Zoezi la usaili mimi nimependezwa nalo, sijaona upendeleo kwa kweli, nimeona limeenda vizuri kabisa.
Mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu ametenda haki.
Sehemu tunazoenda kuzima moto ni sehemu zenye milima na mabonde, na mazoezi yetu tuliyofanya leo yanahusika zaidi na kupanda milima na mabonde na tambalale.
Kipindi hiki ni kigumu sana cha miezi 6, majanga ya moto yanatokea mbalimbali kutokana na kazi mbalimbali za wananchi wanaotuzunguka, lakini tunaamini kwamba kwa nguvu kazi tuliokuwa nayo na patrol tuliokuwa nao na jamii tunayozunguka nayo, watu tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba rasilimali za serikali zinatunzwa na zinasaidia wananchi wanaozunguka eneo hilo.
Kwa hali hii tunasema mwaka huu tupo vizuri na tumejipanga, ingawa kiangazi kimeanza mapema, lakini tumejipanga kwa kuweza kulilinda shamba letu na kupunguza, pengine kutokomeza kabisa majanga ya wanayotokana na moto.
Ushauri wangu ni kwamba wameomba kazi, basi wakafanye kazi. Tunapata changamoto sana, mtu anapokuwa anaomba kazi anakuwa mnyonge, anakuwa mpole, lakini baada akipata kazi anakuwa na kiburi, analeta usumbufu kwa viongozi wake. Ushauri wangu kwao wajitume, ajira ni ngumu sasa hivi.
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba watunze mazingira, wasichome moto ovyo. Pia ambao watakuwa pamoja kwenye kikosi hiki, na washauri kwamba tuwe na nguvu moja na tufanye kazi kama ambavyo tumeomba.
Pindi pale moto utakapokuwa umetokea, wawe vipaumbele hata kama hawajachaguliwa, wawe wanashiriki hivyo hivyo, tuwe tunashirikiana.
Tusieneze moto. Kwa wale vijana ambao hawaelewi, tuwape elimu kuhusu moto, maana moto ni moto, unaharibu sana miti.
Tunasema asante sana kwa wote walioshiriki kwenye zoezi hili. Tunaamini limekwenda kwa usawa na kwa ushiriki wa kila kijiji. Naamini katika utekelezaji wangu wa kazi utakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu kila kijiji kinachozunguka msitu nimejitahidi kwa mwaka huu kuwa na wawakilishi waweze kuona umuhimu wa msitu hilo.
Kwa ujumla nimefurahishwa sana na zoezi hili la usaili wa kikosi cha moto.
Naona tu linaenda vizuri, wamejitahidi, washindi wameonekana, haki inatendeka. Haki inatendeka kwa kweli, wapo vizuri, maafande ni mwakubali, wako vizuri.
Mimi nilikuwa ni mtazamaji, lakini ni miongoni mwa watumishi wa misitu kwa maana ya vibarua. Mambo yameenda vizuri, na kwa namna nyingine, kwa wakati mwingine nafikiri utaratibu uliotumika sio kutumia nguvu sana, ila zaidi kwa maswali, kwa kuulizana namna ya tahadhari za moto zinaweza kuokoa msitu wetu tukaendelea kuishi.
Kwenye shamba la miti nimekuwa labda nikienda kupuluni kufyekelea, napata fedha ambayo inanisaidia mimi pamoja na familia. Pia bustanini nimekuwa nikijaza poti kwa kupata kipato changu.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na malengo yangu, lakini malengo yangu yanaenda.
Kwa upande wangu mimi nimenufaika mambo mengi, kwa sababu kazi inakuwepo na maendeleo yanakuwepo. Tumenufaika na tumejenga, tumesomesha na tunaendelea vizuri.
Mimi nashukuru limenipa na manufaa kama hivi. Tunapofanya kazi tunapata hela, Tunaendeleza maisha yetu, tunaendelea kufanya biashara na watoto pia tunaendelea kuwasomesha.
Kwa kupitia hii kazi ya misitu.
Na wasihi vile vile pale inapotokea majanga ya moto tuweze kushirikiana nao kwa pamoja kuhakikisha msitu tunautunza, kwa sababu faida ziko nyingi zinazopatikana kwenye huo msitu. Wako wanakijiji wanaozunguka wanauza mazao ya msitu kutoka kwenye msitu, na ajira mbalimbali nyingi zinazopatikana kwenye huo msitu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba msitu unatunzwa kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo.
Afande, afande, naomba tano afande. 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 Naomba tano. Afande, naomba tano afande. Zima moto. Afande, naomba tano afande. Nakupa tano. Afande, naomba tano afande.